Yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya na nini professional Samatta, tunataka proper football, proper football, umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanakufuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, unatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana masikio ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Umeelewa? Kwa wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, umesema tajibu. Samatta, kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutagi juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo. Lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema anapatikana ama?
This year hapatikani. Hisi.
Hapatikani this year.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani? Mimi sijui.
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo kweli, sio tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo bwana? Acha ujinga.
Babu.
Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine. Lingine.
Swali lingine bwana. Kuna maswali kama hamna basi au yapo? Imetosha. Basi mimi nawashukuru sana wanahabari, naomba sasa kitu kimoja muhimu ndugu zangu. Twende tukaipush. Yaani twende tukaipush hili jambo, ni jambo manake hili tunafanya kwa niaba ya Watanzania. Wenzetu wanao kazi nyingi sana. Wana majukumu mengi sana, lakini wanataka kurudisha returns kwa jamii yetu. Wajibu wetu waandishi tukasaidie hili. Asanteni sana. Bwana, unatengeneza ice cream eh? Mimi baada ya mechi kama kawaida yangu, namba zenu zote ninazo. Ta, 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 ta. Draft siwaachi ndugu zangu, asanteni. Haya.